Tuendeleze elimu kwa wananchi wenzetu. Haya wanayoona wengine ni kweli, wanaosema labda kufanya mazoezi, wengine wanaona labda ni kinyume na maadili, lakini Uislamu ndio uliotaka Muislamu awe active, awe na siha njema, awe fiti. Ni Uislamu ndio unavyotaka, ama sivyo jamani? Sasa kama ni kinyume na maadili, basi tuwasikilize na sisi wenyewe tuweke hayo kanuni za maadili ili ziendane na matarajio ya jamii. Maana wengine inawezekana kwa kutumia jambo hili jema wanatoa taswira mbaya kwa jamii. Kwa hivyo ni vizuri na sisi wenyewe tukajiwekea hizi kanuni za maadili ili sote tujichunge, ili sote tutashirikiana katika kukabiliana na changamoto hizi. Na niwaambie kwamba nitakuwa balozi mzuri wa kuambia na wengine tushirikiane katika kukabiliana na changamoto hizi. Kuna gharama kubwa ambayo nchi, serikali inapata. Moja ni katika matibabu, kwa sababu matibabu hayana hesabu wala hayana formula. Ikitokea tatizo ni lazima ukabiliane nalo. Utakabiliana nalo wewe mwenyewe, utakabiliana nalo katika ngazi ya familia, na mtakabiliana nalo katika ngazi ya nchi na katika ngazi ya kiserikali. Na matibabu ya maradhi yasiyoambukiza kwa hakika ni ya ghali sana.
Kila pili, niwapongeze wenzetu wana mazoezi kwa ujumla wao wakiongozwa na Gombani Fitness Club, tawi wa jamii ambao ni mkubwa zaidi. Wenzetu hawa wao wameshaelimika na wameshapata dawa ya maradhi nyemelevu katika jamii zetu mbalimbali, katika jamii, na wakati mwingine wanatoa sehemu ya maisha yao ili wananchi wengine waweze kufaidika. Hapa kwetu hatuwezi kamwe kuitisha zoezi la uchangiaji wa damu ambao ni kitu muhimu bila ya kuwagusa wana mazoezi haya. Ni kuwahamasisha wengine zaidi na kuombea kwa Mungu awazidishie afya njema na wawe tayari pia kuendelea kuchangia kile ambacho wanachangia katika jamii yao. Mheshimiwa, kwa mara nyingine tena niwapongeze wana michezo, wana mazoezi sote ambao tuko hapa, na tuendeleze na tushajihishane ili kusudi sote tuwe ni kitu kimoja.
Tusimame kwa pamoja kutoa elimu, kutoa mwamko ili kila mmoja wetu aweze kushiriki katika mazoezi kwa ajili ya afya kwa ustawi wa jamii na Tanzania, Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Baada ya kufanya mazoezi na kuona umuhimu wake, anaendelea. Kwa hivyo muhimu ni kuweka afya zetu sawa, lakini sasa hivi michezo na mazoezi ni haki ya msingi kwa kila mtu bila kujali jinsia. Ni muhimu kwa maendeleo ya kijamii na kimwili. Kwa pamoja tuwashirikishe wanawake na watoto wa kike katika mazoezi na michezo. Uhaba wa vifaa vya michezo pamoja na ukosefu wa miundombinu ya kufanyia michezo, lakini pia kuna ukosefu wa fedha za kuendeshea vikundi vya mazoezi, lakini pia timu za wanawake za michezo. Michezo na mazoezi ni haki ya msingi kwa kila mtu bila kujali jinsia. Ni muhimu kwa maendeleo ya kijamii na kimwili. Kwa pamoja tuwashirikishe wanawake na watoto wa kike katika mazoezi na michezo.